Darasani, maisha na mahusiano. Uhali gani ewe mpenzi mtazamaji wa tztimeonlinetv, na nikukaribishe sana sana katika Darasani inayoletwa kwenu kutoka hapa hapa tztimeonlinetv. Na leo nakuletea hasara za wivu uliopitiliza. Kama unadhani wivu si kitu, hebu fikiria tena. Kweli wivu sio kitu. Wivu ni jambo lenye matokeo ya hasara mno kwenye mahusiano, na zifuatazo ni hasara zenyewe. Lakini kabla sijakupeleka kwenye hasara zenyewe, nikujulishe tu kipi kinasababisha wivu. Wivu una matokeo chanya na una matokeo hasi kwa upande wake. Wivu unatokana na mapenzi yaliyopitiliza, mapenzi ya dhati na mapenzi bora sana ambayo mmoja anakuwa nayo kwa mwenzie. Hapo ndipo wivu unapoanza kuzaliwa. Zifuatazo ni hasara za wivu uliopitiliza katika mahusiano ama katika mapenzi ya kawaida. Hasara ya kwanza, wivu unahatarisha afya yako ya akili. Ndiyo, afya yako ya akili. Hapa tunazungumzia stress, tunazungumzia msongo wa mawazo na vitu vingine. Kuna aina tofauti ya matatizo ya akili ambayo yanajitokeza kutokana na kuwa na wivu mkali sana kwa mtu mmoja. Lakini hata wivu wa kawaida unaweza kuwa na madhara kwa afya ya mtu ya akili na ya kihisia. Inasababisha unyonge na kushindwa kuchanganua mambo kwa haraka. Inasababisha hisia za uoga, wasiwasi, kukosa usingizi. Hiyo ni mifano michache tu, lakini kuna mifano mingi sana ambayo matatizo ya kiakili yanasababishwa na wivu uliopitiliza kwa mpenzi wako. Hasara ya pili, wivu unahatarisha afya ya mwili. Inasisitizwa kuwa wivu na kinyongo cha muda mrefu inaongeza uwezekano wa kuwa na matatizo ya kiafya. Matatizo hayo ni kama shinikizo la damu, maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo. Wivu ni kitu kibaya sana, kwani mwisho wa matatizo haya, kwa mfano shinikizo la damu, maumivu ya kichwa, huwa na mwisho mbaya sana, huweza kusababisha hata mtu kupoteza maisha yake. Hiyo ni sababu tu ya kuwa na wivu. Fikiria, unawezaje kupoteza maisha kwa sababu ya wivu? Hasara ya tatu, imani kwa mpenzi wako inapotea kabisa. Wivu husababisha kutoaminiana na mpenzi wako, na yeye anaweza kuanza kutojiamini pia. Imani inapotea baina yenu wote wawili. Mwenza wako hajui ni nini kinachokuweka katika hali hiyo, yani hali ya wivu. Yeye ataanza kuwa mwangalifu zaidi na kuwa na wewe, kwa sababu unaweza kusema kwamba wewe uko sawa 100%, lakini baadaye unapoteza kabisa fikra nzuri na kujiona wewe upo sawa, lakini hisia mbovu kabisa zinaweza kuanza kukupanda kichwani. Hii inafanya kuwa ngumu kwa mpenzi wako kukuamini pia. Hasara nyingine ya nne, upungufu wa imani ulionayo wewe mwenyewe. Hakuna shaka kwamba wivu huharibu imani yako mwenyewe. Unauliza hatima yako na uwezo wako wa kujua nini kinachoendelea kwa sababu ya picha ya wivu uliojitengenezea kichwani wewe mwenyewe. Hapa imani yako inapotea, unashindwa kujiamini, unajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini anafanya hivi? Kwa nini hapokei simu zangu? Kwa nini anachelewa kujibu message? Hii ni kutokana na picha ambayo umejiwekea kichwani. Je, hanipendi? Ama wivu uliopitiliza ndo sababu ambayo wewe unajiwekea picha tofauti tofauti, na picha hizo haziwezi kuwa picha nzuri kabisa. Wivu siku zote hujenga picha mbaya, hujenga hisia za usaliti, hujenga mawazo ya kipotofu kabisa. Hasara nyingine, unashindwa kufurahia mahusiano yako. Wivu hukurudisha nyuma kabisa na kukukumbusha mambo ya wakati uliopita wa uchungu, wa usaliti na tamaa mbovu kabisa. Huwezi kufanya maboresho katika mahusiano yako au kumfurahisha mwenzi wako anachokifanya, kwa sababu kila unachoweza kuona ni yale ya nyuma yanayokuumiza. Hii ni kutokana na wivu mbaya sana, wivu uliopitiliza. Hasara ya sita ni kufanya hali yako kuwa mbaya sana.
Ikiwa upo kwenye mazungumzo na mpenzi wako au uko naye mahala, basi ile picha ya jambo uliloliona linakupa wivu na kukujia ghafla na kufanya ukose amani kabisa. Amani ya mapenzi inapotea, unakuwa katika hali mbaya. Unapomuona tu mpenzi wako au mwenza wako, yale mambo ambayo ulikuwa unafikiria, yale mambo yaliyokuwa yanakupa wivu yanaweza kukusumbua kichwa kabisa, na hapo hautofurahi kuwa naye kabisa. Hapo ndio sababu za kuachana, hapo ndio sababu za vitimbi zinapoanzia. Huenda ukajiuliza wivu unatokana na nini, lakini kama nilivyokueleza hapo mwanzo, mapenzi ya dhati, hisia za ukweli mara nyingi husababisha na wivu. Wivu ni jambo zuri sana, lakini wanasema wivu ni kidonda, unapoendekeza hamna kitu chochote zaidi ya kukonda. Wivu ni mzuri pale unapowekwa sehemu nzuri, lakini wivu uliopitiliza una hasara sana. Hizo ni hasara za wivu ambazo nimekuletea siku ya leo katika kipindi chako cha Darasani. Hii ni TZ Time Online TV ambayo imekuletea ujumbe huo, na mimi naitwa Dulaziz. Napatikana katika ukurasa wangu wa Instagram @Dulaziz, yani DULEEZ afu kuna underscore. TZ Time Online TV, we are here for you. Karibu tena kwenye Darasani. Chao. Darasani, maisha na mahusiano.